Everyone. We thank God. We must thank God because sababu tumeona siku ingine, wewe umeona siku ingine. You need to appreciate God. And tunaomba sana Mungu alinde Dave mahali popote yako, Njagi, Elvis and Dante. And where was Dante? And who was taking the camera? Kama ni Dante, mbona hao watu hawakukidnap Dante? But wakang'ang'ana wakaendea Elvo. Can someone tell me? They didn't go for Dante, but they managed to go for Steve to Elvo. Unajua vitu zingine zinafanyika kwa majabu majabu sana, hata inanishangaza. Oh, these people wanasema hiyo ni nyumbani yao. The genge said and the other guy said there, unakuja nyumbani kwetu, sisi hapa ndo tunaishi, mbona unakuja nyumbani kwetu? Wamesema hivyo. Genge akasema umetoka hadi kwako kule, umekuachia, unanifuata hadi huku. Sasa alisema kitu kama hiyo. Sasa ya kivyao wanasema Dave na timu yake wamewachokoza. Dave alikuwa anafuta mtu yao, hawaji kuchokoza, alikuwa anatafuta mtu yao. Sasa acha nikuelezee. Nimeona jana ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 4 na nikaona post ya Senior Dave 20 minutes ago. 20 minutes ago, na ile video sijui kama ilikuwa maybe muda maybe ama kama ni Dante, I don't know what happened. Maana ile video tuliona jana ni ya juzi. Nataka kunielewa. Ile video tuliona jana ni ya juzi. Tena video ya jana, tukiona video ya jana, tukiona video jana, hiyo ilikuwa ni ya juzi. Na tukiona leo inakuwa ni ya jana ama ya juzi, but it depends how you set the time. Sasa jana niliona ile, kuna post ingine niliona kwa file ya Senior Dave. Na before I proceed, make sure you subscribe, please. Take 1 second or 2 seconds, you subscribe. Also like the video. The video ukilike itaendea watu wengi. Like the video. Liking just free. Please. Like this video, fika hata 500 likes. Itafikia watu wengi. Okay, let's proceed. So ilikuwa saa 4 nikaona post ingine kwa Senior Dave. Alisema between God, police and daktari tunaheshimu nani? Between police, Mungu na daktari tunaheshimu nani? Hiyo after getting that, people anamwambia atafute daktari wa Brighton the PL. And I want to know who finally post this wakati Dave walikuwa kidnapped. Na kwa nini Dante hakukuwa kidnapped? Yeye alikuwa tu na uhuru ya kushika video ama alifunikwa na damu ya Yesu Kristo asionekane? Kama alifunikwa, Dave ni angefunikwa ya kwanza. Maana yake Dave is a true man of God. Nieleweni, nauliza. Wakati Dave alikuwa ameshikwa, Njagi na Elvo, Dante alikuwa wapi? Alifunikwa na damu ya Yesu Kristo? Ama kama yeye ndiye anaweza funikwa na damu ya Yesu Kristo, what about Dave? Because Dave is a true man of God. Can someone answer me that question? Nikiendelea. Senior, hiyo video, hiyo post ilipostiwa 20 minutes. Ilikuwa saa 4 na 22 ndio niliona hiyo post. Na wakati niliona ilikuwa 20 minutes ago. So I don't know who posted it. I don't know. I don't want to go into deep onto that.
Because someone to upload video in your YouTube channel lazima kuwe amejua password, amejua account, amejua email ndiyo log in kwa account ingine. Tena logging into account ingine lazima usay yes kama ni wewe. Let's go on. So if you ask us, police, Mungu and daktari, tunaheshimu nani? Tunaheshimu wote because wote wameumbwa na Mungu. Sasa Mungu ndio tunaheshimu kabisa, alafu hao wengine. Sasa tunaheshimu wote. Manake kila kitu, hata kitabu, hata naona hawa waganga, imeandikwa kwa Biblia. Au wanatuma dawa ya kienyeji, wameandikwa kwa Biblia. Hata dawa hizi dawa tunakula hospitalini zimetengenezwa na miti, samba miti, miti shamba. Hatuwezi sema daktari ni mbaya. Daktari sio mbaya. Daktari yeye pia amewekwa tu hapo kusaidia watu wa Mungu wenyewe. So haimaanishi kama yule kama daktari mkali anasaidia watu, haimaanishi sasa yeye ni mtu wa shetani. Ndio maana Mungu alijua wakati alikuwa anaumba hao watu, na alijua, manake Mungu ndiye aliwaumba, na Mungu alimpea hiyo kipaji ya kusaidia watu. Unajua kama ingekuwa polisi dunia, watu wangekuwa wananyanyasa wenzao kabisa. Hata tungekuwa ni hizo madaktari. Unajua Mungu hatatoka mbinguni ya kuja kupige teke. Mungu hatatoka. Mungu hatatoka mbinguni akuja kuita jina wewe, hatatoka. Sasa acha nikwambie, Mungu ndio wanga anatumia watu. God use police to help you. Sasa ukiona police, jua hiyo umeona Mungu. God ndiye alitumia Fred. Fred is a police officer. Huwezi sema Fred alifanya kazi mbaya. Tunaheshimu nani? Mungu ndiye alimtumia huyu Fred akakutafuta hadi akakupata. Sasa mimi ni swali na kujibu. Bana, ulisema uliandika pale tufinye gani tunaamini. Mimi nilifinya zote, tunaamini zote. Because wote wametoka kwa Mungu. Bila huyu daktari mkali wa Barreto on the PL amesaidia watu wengi. Bila yao kudaktari kuwekwa, watu wangepia walikuwa wananyanyasa wenzao. So hapo mimi naheshimu wote. Mungu naye anapea first priority. Kwa ndio tu ametuumba. Sasa we must give respect to daktari, to police, because they're doing great job. I want to search Fred, nimpigie Fred nimuulize mambo sasa itakuwa aje. Bye bye, my good fans. Let's meet to the next episode for more explanation. Bye bye.